William Ruto, timu Linda Mwananchi itakuwa Kisii kesho. Kipchumba Murkomen, conduct yourself with a lot of decorum and respect. Tunataka security ya kutosha. Mheshimiwa Sifuna karibu sana Kisii, Babu Owino karibu sana Kisii, Caroli Omondi, my good elder His Excellency Mheshimiwa James Orengo karibu sana Kisii. Vile vile viongozi kutoka tabaka mbalimbali Mombasa, Nakuru, Narok, Nairobi, Wajir, watu ni wengi sana, karibu sana Kisii. Kisii ni wapenda amani, kwa historia wanajulikana ni watu wapenda amani, peace makers all the time and always. Kwa niaba ya Enruche Institution, team Enruche, vile vile kwa niaba ya Mheshimiwa His Excellency Dr. Fred Okengo Matiang'i, na wakaribisha mkuje Kisii kwa wingi. Pale vijana wetu watadumisha amani, wamama watawakaribisha vizuri. Tuko na mahoteli nzuri ya pendeza kila mahali. Wageni wetu wakiingia kwa mikahawa, kwa maboutique, kwa kinyozi, sababu najua safari wengine washaanza leo Thursday kuja ahead of tomorrow's functions. Wakiingia kwa makinyozi, kwa mahoteli kulala, kukula, kwa maboutique kununua manguo na vile vile kujipanga kwa njia yote ile, hakikisha kuwa wageni wetu wamekaribishwa vizuri. Mjue tuko na harusi hapa mbele na sisi mheshimiwa wetu Matiang'i atakuwa akizunguka kila maeneo Kenya hii, so tunataka mkaribishe wageni wetu vizuri. Wamama, jiandae, andaa vyakula vizuri kwa mahoteli tofauti tofauti. Vijana wetu hapa nje, dumisha amani. Wale watu wamepangwa kutumika kuja kufuruka mkutano, Dr. Matiang'i amekemea hiyo kitendo, amesema hataki watu waende kwa hiyo mielekeo. Kisii ni wapenda amani, Nyamira wapenda amani, Gusii ni wapenda amani, na tuko na kiongozi wetu anapenda amani, mnamjua Dr. Fred Matiang'i. So nimezungumza kama Andrew Ruche, nimezungumza kwa niaba ya Fred na nimezungumza kuambia watu wetu tushikane, tutembee mbele pamoja. Kama timu Jubilee vile vile tuko katika mazungumzo na timu ya Linda Mwananchi. Unajua pale kwa Linda Mwananchi kuna viongozi wetu ambao ni marafiki wa Matiang'i, kuna kina Anthony Kibagendi, kuna Mheshimiwa Gisairo, kuna Mheshimiwa Richard Momoima Onyonka, kuna viongozi si mmoja si wawili na wengi wengi. Muhakikishe kuwa hao wageni wetu wamekaa vizuri. Sifuna alikuwa jana kwa Egesa FM akasema, mlisikia baadhi ya yale maneno alikuwa ameyazungumzia kama kiongozi, na mimi kama Andrew Ruche nimeendorse hiyo maneno yote alikuwa amezungumza, sababu nilisikiza vizuri. Simba Arati na timu ya viongozi labda mko kinyume na mipangilio ya Linda Mwananchi na Dr. Matiang'i, hakikisha kuwa amani imedumishwa Kisii, sababu Kisii ni kwetu nyumbani, na mipango yoyote inapangwa kuumiza vijana ama kuvuruga mikutano, mwelewe kuwa ni kitu imepangwa kuumiza vijana wetu tena na wamama wako kwa mikutano. Nimesikia juzi Simba ukisema kuwa wewe mpenda amani, wewe si mtu wa goons, wewe si nini. So hakikisha kwa hiyo mipangilio basi goons wasiingie. Wakiingia tutajua ni county arrangement structures ndio wamekuwa kwa part and partial of those arrangements. So hakikisha kwa Kisii ni amani imedumishwa, na hiyo ndio kitu nimesema. Mimi Andrew Ruche nitakuwa nikitumia drone yangu kuangalia ni nani wanapanga mipangilio ya furugu, fujo na mambo zingine, na nikipata ni wewe, I'll expose you and again will compare now the public to deal with you vigorously. Hiyo hatutakubali. Decisively you'll be dealt with. So nimewaomba amani idumishwe na Sifuna team kuja Kisii, na ninajua hata the speeches that will be given, there'll be speeches zenye zinadumisha amani, vile vile kuunite the community more than before. And the entry of Sifuna, they are just trying to see the turnout kama watu wa Kisii mnampenda Matiang'i. So tokezeni kwa wingi sana mkuje, na wakiwauliza mko pamoja na Matiang'i, kila mmoja semeni tuko na Matiang'i, na wao wakuje tufanye kazi pamoja na Dr. Fred Matiang'i ahead of 2027. Vile vile tukitembea kwao huwa tunakaribishwa. Tutakuwa na mikutano Nairobi mahali Babu Owino na Sifuna watakuwa, tutaona na wao venye watakuwa wamepanga kama ni fujo kwa candidate wetu ama namna gani. So sisi tuwaonyeshe tunawapenda, na wao tukienda mikutano za Nairobi watupangie vizuri na sisi tuwe received. So nimewaomba tufanye kazi kwa ushirikiano. Andrew Ruche.
Nimeweka hiyo signature. Songe mbele.